Wakumbushe tu kwamba uchaguzi huu ambao unahitimishwa leo ulianza tarehe 20 ya mwezi wa sita, sasa umeingia miezi miwili kamili. Karibu Hadija Omar.
Uniambie vitu vya kuongea. Juma, uniambie vitu vya kuongea. Kweli siongeagi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Bi Hadija Omar Kayanda, ni mwanzilishi wa taasisi inaitwa Pink Hijab. Tunakuwa kwenye empowerment ya wanawake na vijana. Leo hii tuko hapa Baraza la BAKWATA kushuhudia uchaguzi wa kina mama ambayo imeenda salama, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe hekma tumalize salama na tuweze kufanya vitu vingine baada ya hapa. Asanteni sana.
Naam, asante sana Bi Hadija Omari, kama ambavyo watazamaji wetu wamekushuhudia, wamekusikiliza kwa nafasi yako ambayo unagombea. Labda tunataka uambie kwa hii nafasi, ikiwa umefanikiwa kuipata, kwa uzoefu wako katika shughuli za kina mama hapa Tanzania, unaweza kuifikisha JUAKITA kwenye hatua gani?
Kwa kushirikiana na wenzetu, nadhani sasa hivi zimesonga mbali sana kutoka kwenye regional kwenda international level. Tumeona sasa hivi fursa ni nyingi sana, na tumshukuru Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu, amekuwa ni mfano mzuri sana, na sasa hivi fursa ni nyingi sana. Tukitizama mabenki ya Kiislamu pia wanatoa fursa nyingi. Kwa hiyo nadhani sasa hivi ni kuonesha kwenye uongozi wa uso wa leadership na pia kwenye masuala ya empowerment.
Asante sana. Labda Bi Hadija, kwa uchache tu, wewe umekuwa bingwa hapa Tanzania kwa kuandaa matukio ya wanawake katika uchumi, katika hijabu na mambo mengine. Endapo utakuwa umekuwa mjumbe katika JUAKITA, vipi nafasi ya JUAKITA katika uandaji wa matukio makubwa ya kimataifa yanayohusu wanawake, uchumi na mambo mengine ya kijamii? Tutawasaidiaje JUAKITA?
Nashukuru sana. Mwezi uliopita tulikuwa Zanzibar na tulikuwa na mkutano wa kitaifa ambapo tulikuwa na wanawake zaidi ya 25 kutoka nje ya nchi, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mkutano huu hapa unaenda kufanyika Uganda. Kwa hiyo naona hii ni fursa kubwa sana ya JUAKITA kwenda kushowcase wao ni kina nani, na pia ifike sasa hivi ni wakati wa sisi wanawake wa Kiislamu kuwa na hub center. Tunaona kuna fursa nyingi sana ubalozini. Je, zile nafasi huwa zinatumika kupitia kina mama wa aina gani? Sasa hivi nadhani ni muda wa kuleverage between sisi na wenzetu, kwa sababu kiukweli, kiuchumi sisi wanawake wa Kiislamu tuko vizuri. Sasa hivi ni kujiuliza ni wapi tunakwama na kuleta solution kwa jamii.
Asante sana. Huyu alikuwa ni Bi Hadija Omar, mtaalamu wa management ya Jumuiya ya Taasisi Maendeleo na Organization za Wanawake. Uwepo wa nafasi yake katika JUAKITA, kama atashinda, JUAKITA itakwenda kuwa katika level nyingine kabisa ambayo haijapata kuwepo katika taasisi nyingi za Kiislamu na hasa za wanawake. Tuwakumbushe tu kwamba sasa hivi tuko mubashara kwa hisani kubwa kabisa ya AYO TV pamoja na ushirikiano wa Alkheri Online TV, Maasin TV, Umata Media, Maso Online TV, Kisiwa cha Amani Online TV, zote kabisa kwa udhamini mkubwa wa AYO TV. Tunakuletea mubashara kutoka hapa katika ukumbi wa Mohamed wa Sita, Kinondoni, makao makuu ya BAKWATA, Dar es Salaam. Uchaguzi wetu sasa hivi umesitishwa kwa sababu ya swala ya dhuhuri. Waislamu viongozi wetu na wakina mama wanakwenda kuswali, na baada ya swala bila shaka utakuwa ni wakati wa kuja kusikiliza matokeo ili tuweze kuhitimisha vizuri, lakini tuelewe kwamba kumalizika kwa uchaguzi wa JUAKITA hapa ndani baada ya dhuhuri ifikapo saa 8 itakuwa ndio mwanzo wa uchaguzi wa halmashauri kuu ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wajumbe wa baraza la ulama la mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hivi hapa tuko na kina mama, lakini baadaye tutakuwa na mashehe.
Tutakuwa na wataalamu kama tunavyofahamu, Baraza la Ulama ni nafasi za viongozi wa kidini, mashehe wenye uweledi katika fani za dini juu ya utatuzi wa changamoto mbalimbali na kutoa miongozo ya Kiislamu. Lakini tunapokuja katika swala la halmashauri, tunazungumzia wataalamu wabobevu katika masuala ya uongozi, kwani halmashauri ni chombo cha utekelezaji maazimio ya mkutano mkuu, tafsiri ya katiba na kutafsiri miongozo mbalimbali inayotakiwa kuwafanyia Waislamu ili waweze kupata maendeleo. Hiyo ndio kazi ya halmashauri kuu. Leo inaendelea uchaguzi wa halmashauri Tanzania nzima, na hapa makao makuu, baada ya swala ya dhuhuri ifikapo saa 8 tutakuwa pamoja kuweza kuwaletea taarifa hizi. Mimi Juma Nchia kwa niaba ya wapiga picha wetu na makameramani kutoka wadhamini wetu wakuu Aiwa TV, Umata Media pamoja na Kisiwa cha Amani na Maso TV, Alkhairi na Mahsin, wote kwa pamoja tunawatakia swala njema ya dhuhuri, na tunataka mkae standby mara tu baada ya swala kuja kusikiliza matokeo na kujiandaa na uchaguzi kwa ajili ya halmashauri na baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam. Bila kusahau mwaliko maalum wa Shekhe Kaimu Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Abbas Ramadhani Abbas, tarehe 24 katika viwanja vya Mnazi Mmoja, maulidi ya kitaifa itakayolindima pale ambayo haijapata kutokea katika historia tangu dunia imeumbwa. Dunia nzima itashuhudia mtume anavyosherekewa hapa Tanzania kuliko mahala pengine. Kumbuka hilo, naweka katika kumbukumbu zako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.